Siku ya juzi Diamond Jux waliungana na Ommy Dimpoz kwenye sherehe ama kwenye party ama kwenye event ya producer mziki hapa nchini Tanzania. Namzungumzia S2Kizzy ambaye alikuwa na tukio lake pale maeneo ya Kidimbwi na wasanii wengi sana walihudhuria, ukiacha ambao nimewataja hapa, walikuwepo kina Zuchu, Rayvanny, kina Billnass na wengine wengi ambao walihudhuria pale. Sasa tunafahamu bana, ile party ilivyoisha ama ile show ilivyoisha, Diamond alikuwa na private party nyingine tena ambayo ilifanyika nyumbani kwake maeneo ya Mbezi, na miongoni mwa watu ambao walihudhuria ni pamoja na Jux pamoja pia na Ommy Dimpoz. Sasa Ommy Dimpoz bwana aliamua kushare zile picha ambazo alienda pale nyumbani kwa Diamond, na hapa kuna picha ambayo ameipiga akiwa na Jux, ndo ameweka picha ya kwanza. Ukiswipe pembeni utaona kuna picha ambayo yeye yuko na Diamond, kama amemshika mkono hivi Diamond, afu yeye amekaa, Jux amesimama, na picha nyingine nyingi huku nimeona hapa Diamond kama amemkumbatia akiwa anacheza na vitu vingine kama hivyo, yani love fulani hivi ambayo hatujaiona kwa muda mrefu sana kati ya Ommy Dimpoz pamoja na Diamond. Sasa nimejaribu kusoma baadhi ya comment kutokana na hichi ambacho kimetokea, kwa sababu ni kwa muda mrefu sana tunafahamu Ommy na Diamond kwa wapatani kabisa, na walishia kujibishana maneno fulani hivi huko mitandaoni siku za nyuma. Imekaa ni miaka kadhaa imepita. Sasa hii imekuwa ni kama ni kitu fulani ambacho kimewashtusha watu wengi sana, na ukiangalia kwenye hii post ina zaidi ya comment 1900 inaelekea 2000. Diamond ameweza ku reply hii ama kujibu hii post ya Ommy Dimpoz na kaandika Kibodenga, akaweka emoji fulani hivi ya moto na locket fulani hivi inaondoka. Juma Jux ameandika big love my brother. Flaviana Matata, this is beautiful, safi sana. Hasa comment ambayo kidogo imenifanya mpaka nikaona nifanye hii story ni story ya Mange Kimambi. Tunafahamu Mange Kimambi bwana ni mtu fulani hivi ambaye ni mtu ambaye anajulikana sana katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu ni mdada ambaye anaishi Marekani lakini ni Tanzania. Sasa yeye ameandika kwamba alafu uje tena kusema nililishwa sumu, uanze kusumbua taifa kwa dua mpaka Kikwete ulimsumbua. Nadhani hapa Mange Kimambi anajaribu kukumbusha Ommy Dimpoz kuna kipindi ambacho Ommy Dimpoz alitangaza kwamba anaumwa, na alidai kuna baadhi ya watu ambao walidai ni watu wabaya kwake walimlisha sumu na ndio ilipelekea ule ugonjwa ambao aliumwa kipindi kile. Sasa Ommy karejea na Diamond na watu walipeleka hisia zao nyingi sana kwa msanii Diamond kwa sababu kipindi kile ndo alikuwa msanii ambaye ana beef naye. Sasa watu wengi walidirect kwamba ule ujumbe Ommy Dimpoz alimlenga Diamond na familia nzima ya Wasafi. So Mange Kimambi labda ameona apigilie msumari kwenye hili. Sasa itakuwaje tena? Ukiangalia katika hii comment ya Mange Kimambi hapa ina reply zaidi ya 100 na sehemu hivi. Unaweza kaangalia ni kwa namna gani ambavyo watu wameitilia mkazo kabisa hii. Lakini kuna watu wengi ambao wamejaribu kutoa comment zao hapa. Bongo Trend Habari ameandika nimependa. Kuna watu wengine kama Uswege ameandika PKP, wengine ameandika family. Juma Lokole pia ametia comment yake hapa akaweka love na nini. Wengine anasema ukipewa sumu tena usijali kulalamika na vitu vingi vingi, yani eti ni kweli umemlenga mama yake. Yani kuna baadhi ya comment nyingi sana ambazo ukienda kwenye hii post ya Ommy Dimpoz utakutana nazo. Jina langu Victor Madaha, Vigala 26, hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.